Tumeshazoea kila Alhamis watu wanaposti kumbukumbu zao za picha au video za miaka kadhaa iliyopita, lakini Alhamis ya jana tarehe 29 Januari, msanii Mbosso alifanikiwa kuifanya kuwa TBT ya kihistoria kuwahi kutokea kwa kuanzisha challenge ambayo iliwafanya watu waposti TBT zao wakiwa shuleni au darasa la saba kama njia ya kupromote ngoma yake mpya ya Darasa la Saba. Hii challenge ilipokelewa kwa kishindo sana na mashabiki na hata watu maarufu kama comedians, content creators, waigizaji, wanahabari na hata wanamichezo mashuhuri kama Ahmed Ally.
Kuna mtoto mmoja nilikuwa nampenda kinoma, anaitwa Angelina. Anakaa Kiolani, mnazi mrefu mrefu hivi. Amenyooka na macho, ana macho ya kizungu yale. Basi tulivyomaliza la saba tujaonana mpaka leo bana.
Mpaka leo.
Ikapelekea Alhamisi ya jana kuwa ya kitofauti kabisa, iliyojaa utani na vicheko vingi mitandaoni, na haijawahi kutokea watu wote wakawa wanaposti kitu cha aina moja kwenye TBT. Hii imedhihirisha kiwango kikubwa cha ushawishi wa Mbosso kwa Watanzania, lakini pia kiwango kikubwa cha mapenzi ya mashabiki kwa Mbosso. Kila kona ni picha za shule, kila kona ni darasa la saba. Ukubwa wa hii challenge ukapelekea baadhi ya wadau kupendekeza kwamba kwa nini tusifanye kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi Januari kila mwaka iwe ni siku mahususi kwa ajili ya watu kuposti TBT za kishule shule. Wengine wakaamua kuita tuite ni maadhimisho ya darasa la saba. Hadi sasa unampa Mbosso asilimia ngapi za ubunifu kupitia hii challenge iliyotikisa mitandao ya kijamii kwa siku ya jana? Mimi naweza kumwita mastermind.